Sasa ni wajibu wangu mimi nimwalike Deputy President Rigathi Gachagua naye aje aseme na mwalike Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Waziri wetu mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kinara wetu Papa wa Roma pale kwa bunge, gavana wetu Kenneth Makelo Lusaka, Baba Winnie, waheshimiwa wabunge, watu wa hapa, hamjambo. Mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia. Naona hata mimi nashika kidogo. Tumefurahi sana kufika hapa Mheshimiwa Rais. Hawa watu ya Kanduyi, watu ya Bungoma, nyinyi tunampenda sana na tunamheshimu. Kwa sababu isipokuwa ni nyinyi hatungeketi hapa. Nyinyi ndio mlituokoa. Saa ile kura ya Bungoma ilihesabiwa, mambo ikakwisha. Na tunasema asante kwa sababu ni maombi yenu na kura zenu imetupatia uongozi. Na mnajua wengine kama sisi tulikuwa kwa shida mingi. Kama hii serikali ingekosekana, mimi ningekuwa pahali ingine. Kwa hivyo si ni mzuri niseme asante? Najua kwa Biblia kunasemekana ni wa 10 waliponywa, lakini mmoja ndiye arudi kusema nini? Na mimi naona nyinyi pia ni watu wazuri. Nyinyi ni kama mimi, nyinyi ni watu ya kusema ukweli. Si nimeona nyinyi ni watu ya kusema ukweli? Mkipenda kitu mnasema mmependa. Mkikataa mnasema mmekataa. Mkiona ni mzuri mnasema ndio. Mkiona mtu anajaribu kuumiza nyinyi mnasema tawe. Si ndio? Sasa si huyu spika yetu alitaka kuumiza nyinyi na Kiingereza mkakataa. Mkawaambia tawe. Kumbe huyu spika si mimi anaumiza peke yangu, anaumiza mpaka watu ya nyumbani. Sasa wewe spika, tafadhali. Hii ni watu ya nyumbani. Sasa wewe umeniumiza miaka mingi, nilikuwa nafikiria ni mimi peke yake wanaumiza na Kizungu, kumbe wanaumiza mpaka watu ya nyumbani. Na hii watu spika ndio walikusaidia. Ndio walipigia rais kura akakufanya spika. Sasa ukiwaumiza si hiyo ni mbaya? Hii Kiingereza yako spika, wewe enda umiza wazungu, hawa ndio watu ya kuumizwa. Kama wazungu hakuna, umiza ile watu ya Azimio wanasumbua rais wetu. Wangapi wanasema umiza watu ya Azimio na Kiingereza? Basi hiyo si hiyo tumepitisha. Lakini mimi na hii watu ya kawaida, tafadhali uachane na sisi. Uongeleshe sisi Kiswahili kibukusu kidogo tuendelee. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu wamelia mambo ya National Polytechnic. Na sasa rais, unajua mimi nikiwa mtu yako ya mkono ndio nakaanga na ile register ya shares. Na saa ile wamelia, nimeangalia hawa watu shares yao kwa hii serikali yako ni mingi. Na kwa hivyo ile kitu wanauliza wewe, kwa sababu ni muungwana, ni mzuri uwapatie, kwa sababu pia walikusaidia. Na ile siku rais ulihitaji hao watu, siku ile ulikuwa kwa kona umesukumwa na Uhuru na ile watu ya Azimio, hao watu walikuokoa. Kwa hivyo hata hao wewe ukisikia wanapiga nduru wanalia Polytechnic, hata wewe kwa sababu uko na uwezo utaona vile utafanya nini. Si kwa namna hiyo? Si serikali ni yenu? Mkiuliza chochote iko makosa? Mbona mmeuliza tu mambo moja tu? Ama mnangoja siku nyingine? Mkipata rais mnauliza mambo yenu. Kwa sababu nyinyi ndio mlipatia kiti, ama si nyinyi? Si mlikataa mambo ya Azimio? Na mimi nipongeze Musalia Mudavadi na huyu Wetangula. Jamii ya Mulembe mlikuwa mmefuata ile mzee ya kitendawili, si ndio? Pale mbele. Sasa unapanda mahindi kwa shamba haimei, unarudia unapanda tena haimei. Sasa huyu Weta na Musalia wakaangalia, wakaona kufuata hii mzee iko giza, wakapiga kona, wakakuja kwa rais na nyinyi mkafuata. Sasa Musalia ni Prime Cabinet Secretary, Weta ni Speaker of National Assembly. Si waliongoza nyinyi vizuri? Na ndio tunauliza jamii ya Mulembe, mshikane, muunge mkono hao viongozi wenu wawili na hao waunge rais mkono, ndio pia kwa hii serikali muweze kufaidika. Muongee na sauti moja.
Wale wachache wabunge walikuwa wanafuata ile mzee ya maandamano, wawachane na hiyo maneno. Musalia yako hapa, Weta yako hapa. Rais tuni. Sasa unafuata mtu yuko msituni kufanya gani? Mungeuliza wabunge wote wafuate hao viongozi wawili, wakae karibu na rais, ndio? Sasa mnaona rais amekuja hapa magharibi siku 5, mambo ya maendeleo. Kesho baraza la mawaziri itakuwa hapa Kakamega. Rais anatawala Kenya akiwa hapa Ingo, kwa sababu pia nyinyi ni waungwana, na kwa hivyo mtaweza kupata manufaa mingi sana mkiongea na sauti moja. Na njia ni kuunga hao viongozi wenu wawili mkono, wabunge wote, MCAs, senators, huyu Musalia Mudavadi na Weta mkae karibu nao. Mkija kwa rais mnakuja kama mumeelewana. Mkiwa na hiyo mtakuwa na sauti, lakini mkiongea wengine ng'ambo hiyo, wengine ng'ambo hiyo, hamtakuwa na sauti ya kutosha. Si iko namna hiyo? Mimi nimefurahi sana. Mnataka nirudi hapa siku moja nikiwa peke yangu? Mtanipanga? Mtanipanga namna gani? Eh? Ati? Ati bibi? Si pastor atanifukuza? Si mtafanya nifukuzwe na pastor? Lakini nikifukuzwa mtanipatia pahali ya kukaa hapa? Haya, msimame mkuwe tayari tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa makofi na vigelegele.
Asante sana Bwana Deputy President, na waomba tuketi chini. Asanteni sana. Ndugu viongozi wote wenzangu, wananchi wa Bungoma pamoja na Sang'alo, hamjambo. Mirembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Bungoma. Tumeanza asubuhi kule Mount Elgon, tumeenda kule Tongaren, tumefika hapa na bado tunaenda kule Nzoia. Na nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi tukimaliza uchaguzi tuendeshe mambo ya kuendesha taifa letu la Kenya mbele kupitia miradi na mipango ya maendeleo. Na ndio sababu hiyo tumeungana, serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa, kwa sauti moja, kwa mbinu moja, kwa kuelewana tuweze kubadilisha mienendo na sehemu zote za taifa letu la Kenya kupitia miradi ya maendeleo. Nimekuja hapa leo kwa sababu ya kazi hii, kitega uchumi wa sehemu hii, hii County Aggregation and Industrial Park